Voit aliyekuwa waziri wa usafirishaji wa Urusi kati ya mwaka 2024 na mwaka 2025 amekutwa amefariki dunia kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kujiua kwa kujipiga risasi muda mfupi baada ya Rais Vladimir Putin kumfuta kazi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya usalama vya Urusi, mwili wa Roman mwenye umri wa miaka 53 ulipatikana ndani ya gari lake katika eneo la viunga vya Moscow mapema hii leo Jumatatu, Julai 7 mwaka 2025. Tume ya uchunguzi ya shirikisho imethibitisha tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini mazingira kamili ya kifo hicho. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Roman huenda alikumbwa na mshtuko mkubwa wa kisaikolojia baada ya kutangaziwa kuondolewa kwake katika nafasi ya waziri, hatua ambayo ilitangazwa rasmi na Kremlin kupitia amri ya rais iliyotolewa jana Jumapili. Roman alizaliwa Januari 20 mwaka 1972 na alijizolea umaarufu mkubwa kama mtaalamu wa miundo.